Kujidhuru mwanamke mwenyewe alipojiweka mbali na eneo la malezi, akafanya kazi zote duniani, lakini akashindwa kulea watoto wake. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mlezi, ni mchunga kwenye nyumba ya mumewe, ataulizwa kile ambacho kakichunga. Mwanamke akafanya kazi zote, lakini kuandaa na kulea mtoto likawa ni jambo gumu sana. Mi wallahi ilikuwa shekhe wangu akitoa muhadhara kuhusu mama na malezi, nimeenda mbali sana, kwa sababu mi babangu nilimuona siku moja tu wakati ni mdogo. Nakumbuka sehemu mimi nimezaliwa kwenye kijiji kijisiwa chaitwa Mnyenjani kule Tanzania, Tanga. Sehemu ndogo sana inazungukwa na maji. Kwa hiyo nakumbuka nimebebwa na baba, yale maji yanakuja juu kaniweka hivi. Kwa ule woga kuogopa yale maji nimeshika nywele mpaka baadaye kisa kikapotea hapo kwamba tumeshashuka, alafu sijui kumeendelea nini. Nikuja kumuelezea mama, siku moja kuna mtu alinibeba kwa tunavuka maji haya, ana nywele kadha kadha kadha, ambaye ni babako. Sura simkumbuki, nakumbuka nywele kwa sababu kwa nimezishika, naogopa maji. Najua mama namna gani alivyopata tabu kwenye malezi, na ndio maana wallahi ilikuwa kila akizungumza jambo ilikuwa namwangalia mama yangu hapo kwa nikimtolea. Na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazazi wetu awape afya njema. Wamefikia, wameanza kuumwa na mapema kwa sababu ya tabu zetu, tumewatesa sana. Mwanamke aliposhindwa kulea, ngoja nikwambie, huyo aliyekuoa ukiona kupiga makofi sababu ni mama. Kama angemlea angekuonea huruma wewe. Wewe usipoandaa mtoto wako kamlea vizuri, ujue unamsababishia maafa mwanamke mwenzako. Nakwambia mwanamke wa Kiislamu, usipolea mtoto wako vizuri, ujue unasababisha maafa kwa mwanamke mwingine. Wanawake waliolea wote, wallahi, wanawake wote waliolea watoto wao vizuri wataondoka na huruma ya mama, watamjua mwanamke yukoje, utaamali naye vipi. Lakini ukiona kuna mtu kavimbishwa jicho na mwanamme, ni mtoto aliyokosa malezi kwa mama yake, na hichi kitu kinamdhuru mwanamke. Kuna mwanamke mmoja alikuwa akifanya kazi kwenye taasisi fulani, alikuwa ni mwanamke kwenye daraja la juu pale kwenye ile ofisi. Baadaye akaolewa, Allah akamjalia akapata ujauzito, akaendelea na kazi mpaka akapata ruhusa kujifungua tu, akaandika barua ya kuacha kazi. Katika barua ile akaainisha kwamba akapata jukumu jingine kubwa kuliko lile la pale. Sema sasa nalea. Allahu Akbar. Sasa na jukumu jingine kubwa kuliko la hapa, sasa nalea na mtoto ananihitaji mimi. Kaacha kazi, nasema kwamba tuache kazi, lakini nazungumzia yeye mwenyewe ameshajitazama, ana uwezo na jukumu la kumwandaa mtoto wake ni kubwa zaidi kuliko kwenda kuwatumikia watu nje. Ayatuha almar'atu almuslima, hakadha adarrat almar'atu nafsaha, hivi ndio mwanamke alipojidhuru, alipoacha sehemu nzito ya malezi.
لم أرى عيني